Habari ya mchana ndugu waandishi wa habari. Kama alivyotangulia kusema mshereheshaji wetu hapa anaitwa Mteze. Kwa majina yangu naitwa Shomari Mirambo. Mimi ni kidogo ni muasisi wa shughuli hii ambayo imetuleta hapa, kwa sababu mwanzo, labda tuanze kidogo historia ya Furaha Dance Talent Repin. Mwanzo ilikuwa inaitwa Bongo Repin, ambayo imeanzishwa na taasisi ya kikanisa inaitwa Tanzania Presbyterian Church, lakini baadaye sasa kwa kuona uhitaji mkubwa na inahitajika kwamba vijana vipawa vyao visonge mbele zaidi, ndugu zetu wa Fire D Production and Entertainment wakalibeba hili jukumu kwa ajili ya kusaidia vijana wa Kitanzania. Na tunavyozungumza sasa hivi tumebadilisha tena katika kuzungumza concept ile ya kwanza ambayo inaitwa Bongo Repin, sasa hivi inaitwa Furaha Dance Talent Repin. Na tunajua kwamba sasa hivi katika tasnia ya entertainment kuna mashindano mengi yanafanyika, lakini katika shindano la kipengele cha dance watu hawajaweka kipaumbele sana. Watu wanaweka kipaumbele mashindano ya mziki, uimbaji na mambo mengine mengine, lakini katika kipengele cha dance watu hawajaweka nguvu na hawajawekeza sana. Kwa hiyo kampuni hii ya Fire D Production and Entertainment wameamua kulibeba hili jambo kwa uzito, na sisi ndio furaha yetu kama watu wa mwanzo wa kanisa walivyokuwa na support, lakini walikuwa na support kiudogo, hawa wamekuja kusupport kiukubwa. Nafikiri mabosi zangu watakuja kuzungumza namna gani ambao watakuja.
Asifiwe. Mimi naitwa Nurdin Bilali Ali Muhammad Omari Shadhir, wengi wananijua kwa jina la SHETTA, Baba Kaila, Sherere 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 Sherere. Okay. Nafurahi sana kwanza leo kupata nafasi hii kuwa miongoni mwa watu ambao tunaenda kukamilisha ndoto za watu wengi na kipindi kirefu sana ambacho tasnia ya dansi, tasnia ya watu ambao wanapenda kucheza ilikuwa haiangaliwi katika jicho la tatu. Tumeona Bongo Flava, mimi mwenyewe nikiwa kama mwana Bongo Flava, tumeona uigizaji, ni tasnia ambazo watu wanaziangalia sana, lakini trust me, huwezi kuwa performer mzuri kwenye stage kama hauunganishi na kipaji cha kucheza. Mi by professional nimekuwa dancer kwa miaka kadhaa kabla watu hawajanitambua kwenye uimbaji, tasnia ya uimbaji. Nimekuwa na Prince Brotherman Dully Sykes miaka mingi kama dancer, Misifas Camp. Nikimaanisha dancer ni dancer ambaye anacheza nyuma, Dully anaimba, mimi nacheza. Kwa hiyo hii ni tasnia ambayo nimeitumikia kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo kwa kuangalia hii, uongozi mzima wa waandazi kupitia kakangu Furaha, nilipokea simu yake na akaniambia, SHETTA, ningependa ushiriki na sisi kwa sababu upo kwenye tasnia muda mrefu, lakini pia umekuwa dancer kwa muda mrefu, na mimi nimeipokea kama nafasi nzuri. Nikupongeze tu Furaha na timu yako nzima kwa sababu ukinyanyua tasnia hii unanyanyua vipaji ambavyo viko mtaani na haviwezi kuonekana au havionekani, na hata vikionekana havipewi thamani katika ukubwa ule ambao unastahili. Sasa kwenye Bongo Flava tu wanaonekana sana wasanii ambao wanaimba, lakini nyuma kuna watu wanaitwa producers, waandishi na vitu kama hivyo. Ifike time watu kama hao Furaha wapate nafasi pia ya kuonekana mbele zaidi, kwa sababu hakuna msanii bila producer, hakuna msanii bila dancer. So kupitia mashindano haya ambayo yanaenda kuzinduliwa tarehe 5 mwezi wa 6 pale Don Bosco, na itatembea mikoa mingi, mikoa takriban 8, lakini pia kuna mikoa ya kivyuo. Kwa hiyo pia kuna nafasi ya watu ambao wako vyuoni kupata kujiunga au kujiregister katika mashindano hayo kupitia vyuo, lakini in general pia utaratibu upo ambao umewekwa, watu wataweza kujiunga na kushinda kushiriki katika mashindano haya. Nimepata taarifa pia kuwa mshindi wa mashindano haya atapata nafasi ya kwenda kushiriki mashindano ya kidunia. Unajua kwenye kudensi pia kama Miss Tanzania vile, shinda nyumbani alafu unaenda katika mashindano ya dunia. Kwa hiyo mshindi atapatikana Katika mashindano haya ya Furaha DANCE Talent atapata nafasi ya kwenda kushiriki mashindano ya kidunia. Kwa hiyo uongozi wa Furaha DANCE Talent utagharamia kila kitu ikiwemo ticket, accommodation na ushirikishaji wake kule. Na sisi hii kwetu kwenye tasnia ya dance au sanaa ni kitu kikubwa sana. Kwa hiyo naomba wadau wote nchini Tanzania ambao wana nafasi ya kuitangaza, kuipigia kelele, hii ni fursa kwa watu wote wajitokeze, waje kujiandikisha katika mashindano haya, na ni fursa ya kuonekana. Ukiacha tu kwamba utashinda utapata zawadi, lakini ukionekana ndo mwanzo wa kujijengea maisha katika mambo mengine, kwa sababu tunajua mtu yote akiwa maarufu au star kuna vitu vingine vinakuja, endorsement na nini. Kwa hiyo hii ni fursa kubwa, na nitoe rai kwa watu wote ambao madensa wana vipaji vya kudance waje washiriki, na mimi nimefurahi, nitakuwa kuanzia mwanzo kama hapo tunaona tunazindua leo na waandishi, na mpaka mwisho wa fainali nitakuwepo kuhakikisha kwamba natoa mchango wangu kama SHETTA, kama mwanamuziki, kama mwanasanaa. Kwa hiyo napenda niwakaribishe na tuwashukuru wanahabari kwa sababu bila nyinyi hakuna information zote zitazoenda kwenye jamii. Kwa hiyo tuchukue hii pia ni kama fursa kwa kuwapelekea kwenda kuwainua vijana vipaji, kuhakikisha kwamba Furaha DANCE Talent inakuwa na inafika mbali zaidi. Asante sana.
Mimi kwa majina naitwa Bwana Abel Ndaga, ni afisa sanaa mwandamizi wa Baraza la Sanaa Taifa BASATA, lakini pia ndio mkuu wa sehemu ya matukio ya sanaa hapa nchini. Niko hapa kumwakilisha katibu mtendaji wa baraza ambaye alitamani awepo katika uzinduzi huu wa Furaha DANCE Talent Lapping, lakini kutokana na majukumu aliyokuwa nayo ambayo yuko nje ya Dar es Salaam kikazi, kwa hiyo ameniomba nije nimwakilishe. Kwanza anatoa shukrani za dhati kwa waandaaji ambao ni Furaha Production Entertainment kwa kuandaa tukio kama hili la dancing. Sisi kama baraza lazima tuseme kweli, katika maeneo ambayo yalisahaulika kwenye mashindano mengi ni sehemu ya uchezaji. Kwa hiyo tunaona kabisa watu wa Fired Production Entertainment wamefanya jambo la msingi sana kuweza kuinua tasnia hii ya uchezaji, kwa sababu lazima tuseme ili mziki ukamilike bila kuwepo na wachezaji, maana yake mziki haujakamilika. Sio jamani hapo eh? Kwa hiyo ni kwamba sasa hivi tunatarajia kupitia platformu hii tutapata wachezaji wazuri sana wa dansi, lakini kama tulivyowasikia wasemaji mbalimbali kwamba huyu mshindi atakayepatikana hataishia hapa Tanzania tu, ni kwamba ataenda kushiriki mashindano ya dunia ya uchezaji dansi.
Asante sana. Habari za mchana waandishi wa habari. Kwa majina na wote kwa pamoja. Kwa majina naitwa Ian Waisunga na nimekuwa kwenye hii fani kwa miaka mingi. Naweza kusema mimi nimeishi huku. Mimi nilisomea Bagamoyo na tukafanya project kubwa tu ambazo zilidhaminiwa na serikali yetu ya Tanzania na serikali ya Sweden. Tukapelekwa Sweden Watanzania kama 14 wakiwa na Zanzibari watano. Kufika kule tukafundishwa na nia na mazumuni turudi Tanzania tuje tufundishe wengine. Sasa kuna wengine wenzetu sisi wako Ulaya huko huko, kuna wengine sisi tulirudi ambao tumeanzisha shule kama mimi na director mwenzangu anaitwa Rachel Kesi. Tuna shule ya dance, tunafundisha vijana kudance. Sasa mimi nimefurahi sana kuona kitu kama hiki bwana, kijana mwingine kama huyu mwenzetu ambaye naye amekumbuka kwamba kuna hawa vijana ambao tukiwacha mtaani wanakuwa wakabaji. Unajua vijana wana nguvu. Sasa usipomtumia kijana vizuri anakugeuka, anaataki vijana watu wengine. Mimi nitazungumzia vigezo ambavyo vinazungumzia vya umri, sawa eh? Umri mara nyingi sana napenda kuchukua watu ambao akishafika miaka 18 na kuendelea, ingawa wako wengine chini ya miaka 18 wanakuwa na talent zao, lakini miaka 18 kwa sababu unakuwa unaepusha yale mambo ya, unajua sometimes government inaweza kukukalia kichwani kukwambia kwamba mbona unafanyisha kazi watoto na nini. Kwa hiyo mara nyingi sana nachukuaga miaka 18 above. Hata ukija ukiwa na 50 yako kama unaweza kucheza njoo ushiriki. Lakini kuhusu umri nadhani hicho kipengele ndo kiko hapo.
Kama kuna kitu kingine nimesahau, labda unikumbushe.
Ni katika kusisitiza mambo mawili matatu. Zamani tulikuwa tunaona changamoto kubwa ya kipaji kutokuwa na sapoti kutoka katika familia. Sisi watu wengi tulikuwa tunalazimishwa, kama alivyosema kakangu Ian pale, tunalazimishwa, bwana wewe nenda kachukue kama ni PCB sijui, wewe lazima uwe pilot, wewe lazima uwe nani, wakati hicho sio kipaji chako. Kwa hiyo tukaja tukajifunza wakati tunakuwa kwamba kipaji lazima kikuzwe taingia mtu yupo katika umri mdogo, umeelewa? Kwa hiyo kwa heshima na taazima, tupo katika hali ya kudiskasi katika lile swala la age, na sisi kama watu ambao tuko kwenye timu ya mashindano tahakikisha kwamba tunaangalia ukuzaji wa vipaji kutoka umri mdogo. Tuliangalia katika Dance Mia Mia na mashindano mengine, wapo vijana wadogo walikuja wanashiriki, na taangalia katika dhana ya kukuza kipaji, sio una umri gani. Tutaangalia hivyo na tutaiomba, na tuchukue nafasi hii kuiomba serikali, iko hapa kakaangu pale, mwakilishi kutoka serikali BASATA, tuangalie dhana ya kukuza kipaji. Watu wengine tumechelewa au wamechelewa kutokana na kutoangalia au kudharau vipaji, na hii Furaha DANCE Talent tutahakikisha kwamba hata uwe na umri mdogo unapata fursa ya kuonyesha kipaji chako, na inaweza ikawa ndo sababu ya wewe kukuza kipaji chako. Kwa hiyo kwenye age hapo nadhani nimeikazia kwamba age doesn't matter. Tunaangalia kipaji chako kina uwezo gani, na uwezo kuamini labda Furaha DANCE Talent ndo ikawa mwanzo wako wa kupaza au kuonekana kipaji chako. Lakini kikubwa tukazie katika uchukuaji fomu. Fomu ni bure kama ilivyozungumzwa na zinapatikana pale Mikocheni, opposite na Feza Junior School ile. Kwa hiyo watu waje kwa sababu ni bure. Na katika uchanganuo wa mshindi wa washindi, mshindi wa kwanza atapata milioni 10. Kwa hiyo milioni 10 nadhani kila mtu anajua milioni 10 na 1000, yaani kuna 1000 ngapi kwenye milioni 10? Nadhani unanielewa. Ni pesa nyingi. Lakini mshindi wa pili atapata milioni 5. Milioni 5 na mshindi wa tatu atapata milioni 2. Kwa hiyo hizo ni zawadi in term of cash, lakini kuna rewards nyingi kama kakangu alivyozungumzia, ukiacha cash, lakini kuna rewards nyingi na watu wajitokeze. Form bure, tarehe 5 sio mbali, na kutakuwa na limit pia, sio unafika tarehe 5 ndo unachukua form, kutakuwa na limit ya muda. Kwa hiyo the way unapowahi, the way ndo nafasi yako ya kushiriki inaongezeka. Asanteni sana.
Habari za mchana jamani. Jamani, kwa majina mimi naitwa Furaha Dominic. Ni mmoja wa mkurugenzi wa Fire Entertainment and Production Limited, ndio waandaaji wakubwa wa mashindano haya. Tumeona gap, tumeona vijana wenzetu wana vipaji na hakuna mtu anayeendeleza hivi vipaji au kuvitangaza hivi vipaji. Kama nitakazia tu maswali kadhaa yaliyoulizwa. Dada hapa ameuliza, huyu Akere Mastori aliuliza kuhusu zawadi. Jamani, haya mashindano si zawadi tu, na tunataka tuiweke sawa hii. Tumekuwa tumezoea kuona mashindano yakiendeshwa hapa nchini, watu wanaangalia tu kuwapa vijana pesa, na sometime hata pesa yenyewe unakuta vijana wameshindana hawapewi. Sasa hiki kitu wengine wadau, kama kijana ninaona gap na naona zile talent namna ya kuzikuza, hakuna mtu akuvikuza. Tukaona sasa tuingilie kati, ni namna gani tunaweza kumfanya kijana akafanikiwa kupitia kipaji chake.